وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله من نجاة؟ Sahaba uliza ataka kuokoka na adhabu ya Allah, njia ni ipi ya Rasul Allah? Qala amsik alayka lisanak, ay ihfadh lisanaka amma la khayra fihi, zuia ulimi wako kutokamana na yale ambayo hayana kheri, zuia ulimi wako. Waliyasa'ka baituka, ilzam baitak mushtaghilan bi ta'ati Allah mubta'idan 'anil fitan, lazimiana na nyumba yako. Bora mtu kama hana la kufanya abakie ndani ya nyumba yake, amtii Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika zama hizi ambazo zimejaa fitan za kila aina. Bora mtu kama hana la kufanya nje akae nyumbani kwake, yeye na watoto wake na mkewe, kheri, ajiweke mbali kabisa na mambo ya fitna. Wabki ala khati'atika, ay indam ala dhanbika nadaman yubkika, na ujute majuto kwa madhambi uliyoyafanya kiasi cha kuwa ulie kwa ajili ya madhambi yako peke yako nyumbani kwako, kwa mbali na fitna za watu. Angalia wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsik alayka lisanak, zuia ulimi wako, waliyasaka baituka, na ulazimiane na nyumba yako, sababu nyumba yako hiyo ya kutosheleza wewe kubakia pale ndani. Yani ulazimiane na nyumba yako, ujishughulishe na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni kusoma Qur'an, kama ni kufanya ibada za swala za sunna wa hakadha, kuwa mbali na fitna. Wabki ala khati'atika. Wengi wetu leo tuna shughuli nyingi na wenzetu, wakati sisi tuna madhambi na madhambi, hatujiangalii nafsi zetu. Mtu ajisahau kabisa, kama ambaye ni msafi kabisa, lakini atizama wenzake tu. Wallahu almusta'an. Almu'minu متصف بالرحمة والشفقة على خلق الله قولا بالخير وسكوتا عن الشر. مسلم wa kikweli ana sifa ya rahma na huruma kwa viumbe wa Allah, kwa kuwazungumzia kheri na kunyamaza na shari. Wa fi'lan lima yanfa'u wa tarkan lima yadhurru, na kuyafanya yale ambayo yana manufaa na kuyawacha yale yanayodhuru. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. من أسباب النجاة من المعاصي ومنها آفات اللسان لزوم البيت إلا لمصلحة شرعية والبكاء على الخطايا ندما وحسرة. Katika sababu za mtu kuokoka kutokamana na maasi, na miongoni mwa maasi ni haya ya ulimi, majanga yanayofungamana na ulimi. Wetizama wale watu wanaoketi kwenye maskani, mambo mangapi ya kijinga wayazungumza pale. Mbali na kuwa kuweza kuwa na madhambi makubwa pale yatazungumzwa ndani, kabairu dhunub pale pale ndani. Lakini jamaa hawakosi, wana maskani kubwa, tena haswa huko katika miji yetu mashallah. Jamaa akishaweka buli lake la kahawa pale, sio kuwa atakuja kunywa kahawa aende apiga moja kisha akaa. Sikukuona jana bwana joint, ulikuwa wapi shekhe? Niko kuna nyeti. Nyeti nini? Anayepita zungumza, nifanye hivi, zungumze, viongozi waanze kukorogwa pale kisawasawa. Unsikia wale wamfanya, unsikia fulani amfanye hivi, fulani amfanye, basi mazungumzo ni hayo tu. Na mwingine akaja na gazeti haswa, mimi nina ushahidi hili hapa, utafikiri ile gazeti linasema kweli, halina uongo ndani yake. Basi ukawaona watu siku zenda wao katika hali kama hii, na iko mitaa mpaka leo mijibaba mizima haitoki maskani, achuma madhambi waliyadhu billah tumna. Kama nkutizama wanaopita, kama ni kucheza madhumna na nini na upuzi kama huo, mwenye kucheza karata, Wenye kuzungumza kuhusu aibu za viongozi na hawa hawakosekani hapa katika hivi vigaro, hawakosekani kama hawa. Kwa hiyo ukaona mambo kama haya, ili ujiepushe nayo, basi bora ukae nyumbani kwako, isipokuwa kuna maslaha ya kisheria. Imefika wakati wa swala ya jamaa, toka nenda kaswali. Una kazi zako za kidunia ambazo kwa ajili ya maslahi yako na njia za riziki zako, nenda kafanyi kazi. Huna jambo lolote, rudi nyumbani ukae na ulie kwa madhambi uliyoyafanya, kwa kujutia yale makosa uliyoyafanya. Wallahu musta'an.